Hatimaye katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Itikadi na Uenezi Paul Makonda amemtaka mkurugenzi wa Kahama kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Hii ni baada ya wananchi kumlalamikia kuwa mkurugenzi hatimizi wajibu wake, huku akimtaka Paul Makonda aondoke naye. Akiongea wakati wa kusikiliza kero za wananchi wa Kahama mkoani Shinyanga, Paul Makonda amesema ili mambo yako yaende ni lazima hawa wananchi wakukubali, na mimi ni tofauti na wale wengine ambao mnaweza mkakutana kwenye kakona mkaongea. Mimi napima uhai wa chama, hawa wapiga kula, mpiga kula anaweza akakuchekea akaenda kupiga kula kwa sababu anakwenda kwenye sanduku peke yake akakulima. Mkurugenzi, umeshawahi kugombea? Hapana. Hii ndio maana hujui blaza, ukigombea ungejua. Mimi nimeshawahi kugombea, wananiambia unafaa, we ni bulldozer, alafu wakitoka kupiga kula wanakwambia tumekupigia blaza, lakini hazijatosha, na ukiwaangalia unaona watu wako wengi kweli kweli. Kwa hiyo watendaji lazima muwe sehemu ya kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lazima mjue mazingira yao wananchi, saikolojia yao, mahitaji yao, alafu mnatengeneza mkakati wa kuwahudumia. Mimi toka pale uwanjani kila nikishusha mkono nipunge, ondoa ondoa mkurugenzi, mpaka nikaamua kufunga vioo. Sasa inawezekana wamepangwa, na kama wamepangwa ipo sababu yao kupangwa, iondoeni mara moja. Ni taarifa kutoka huko Kahama. Hatimaye katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Itikadi Uenezi Paul Makonda amemtaka mkurugenzi wa Kahama kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Hii ni baada ya wananchi kumlalamikia kuwa mkurugenzi hatimizi wajibu wake, huku wakimtaka aondoke naye. Hatimaye raia wayakimbia makazi yao kwa sababu ya mapigano Masisi, DRC Congo. Siku mbili baada ya kulipuliwa kwa makazi ya raia huko Mweso, waasi wa M23 wameendelea kufanya mashambulizi mbalimbali katika vijiji kadhaa eneo la Masisi. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, tangu saa 5:50 asubuhi mapigano yameripotiwa katika vijiji vya Karuba, Lushoga, Katanga na kusababisha raia kuyakimbia makazi yao. Mapigano hayo yanaendelea kuleta athari kubwa nchini DRC Congo, huku nchi kama Tanzania na Afrika ya Kusini zikiwa tayari zimetuma wanajeshi maeneo ya Goma katika kulinda amani. Ni taarifa kutoka huko DRC Congo. Hatimaye raia wayakimbia makazi yao kwa sababu ya mapigano huko Masisi, DRC Congo. Ni siku mbili baada ya kulipiwa kwa makazi ya raia huko Mweso, waasi wa M23 wameendelea kufanya mashambulizi mbalimbali katika vijiji kadhaa eneo la Masisi.